Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Jumatano kwenye darasa letu la kuendelea kujifunza kitabu cha Ufunuo wa Yohana, tulikuwa tumeishia mahali, na nafikiri leo ni vizuri tuchukue hatua kutoka pale, alafu tutaendelea na darasa letu, kwa sababu tumekuwa tunaangalia juu ya mizeituni wawili ama mizeituni miwili, na tulikuwa tumepiga hatua nzuri siku ile ya Jumatano, na mimi ningependa tuanzie tulipoishia Jumatano pale mwishoni katika Zekaria sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Zekaria sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, alafu mstari wa 11 hadi mstari wa 14. Tuliyasoma hayo maandiko Jumatano, na nafikiri kwa sababu leo ni sehemu yetu ya pili ya kutoa ufafanuzi, ni bora kuyarejea maandiko hayo. Biblia inasema katika Zekaria 4 mstari wa kwanza hadi wa 6, na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu aamshwavyo katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona, natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake 7 juu yake. Tena iko mirija 7 ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, mmoja upande wa kuume wa lile bakuli na mmoja upande wake wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami nikisema, E Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikajibu, la, Bwana wangu. Akajibu akaniambia akisema, Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Ndipo nikajibu nikamwambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile na upande wake wa kushoto? Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Akajibu, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, bwana wangu. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Kuna jambo lingine hapo jipya limejitokeza. Jambo hilo ni nini? Jambo hilo ni nini? Wana wawili wa mafuta, ama wanaweza kuitwa wana wa mafuta. Mnajua wana wa mafuta ni nini? Kwa kadri tunavyoendelea mambo yanazidi kuwa mazuri. Sasa leo kama ni sehemu ya pili ya darasa letu la mizeituni miwili, nataka nitumie kichwa cha somo maono ya kinara cha taa. Kwa hiyo somo letu leo tutaliita maono ya kinara cha taa, kwa sababu tunayaona katika Zekaria 4, si ndio tumesoma kwamba anasema nimeona natazama kinara cha taa, si ndio? Yeah. Maono ya kinara cha taa, kwa sababu hapo kunahitaji ufafanuzi. Matawi mawili ya mizeituni, mizeituni miwili, na kwa nini tawi moja kushoto lingine kulia, na kwa nini matawi hayo yanaonyesha kama yanatoa mafuta. Kwa hiyo lazima kufanya darasa. Sasa maandiko haya yanahusu maono aliyoyaona Nabii Zakaria kwa habari ya ujenzi wa nyumba ya Mungu ama nyumba ya Bwana. Ni ujumbe unaotumwa ama anaotumwa Zakaria kupeleka kwa msimamizi mkuu wa ujenzi huo. Nitarudia, ni ujumbe anaotumwa Zakaria kupeleka kwa msimamizi mkuu wa ujenzi huo, Liwali Zerubabel. Kwa hiyo ni ujumbe Zakaria nabii anatumwa aupeleke kwa msimamizi mkuu wa ujenzi wa nyumba ya Bwana ambaye alikuwa anaitwa Liwali Zerubabeli. Katika maono hayo ambayo tafsiri yake ilitolewa na malaika kwa nabii Zakaria, nabii Zakaria alikuwa anaona yafuatayo. Kwa nafikiri ni ya address ambayo Zakaria aliyaona, alafu tuone tunaendaje kutoka pale.
Nabii Zakaria aliona yafuatayo. Ni mambo mawili aliyaona. Kwa hiyo jambo la kwanza, kinara cha taa cha dhahabu. Kama ningepata ubao hapa niwaonyeshe tu mfano wake, hicho kinara kimekaaje. Kinara cha taa cha dhahabu chenye vitako vya kusimamisha ama vya kusimamishia taa mfano wa bakuli, chenye vitako vya kusimamishia taa mfano wa bakuli, na taa saba juu ya vitako hivyo. Picha inayoonekana hapa ni kama stendi ya taa yenye matawi saba inayopokea mafuta yake kwa njia ya mirija ili iwake daima. Picha inayoonekana hapa ni kama stendi ya taa yenye matawi saba inayopokea mafuta yake kwa njia ya mirija ili iwake daima. Ikija kalamu nitakuchorea hicho nini, hicho kinara cha taa cha dhahabu nitakucholea ili uwe unajua tunaongelea nini. Jambo la pili ambalo aliliona Nabii Zakaria, aliona matawi mawili ya mti wa mizeituni kulia na kushoto, ambayo hutoa utomvu. Matawi mawili ya mti wa mizeituni kulia na kushoto, ambayo hutoa utomvu. Utomvu huo ni mafuta ambayo huchukuliwa na mirija miwili kupelekwa kwenye taa. Utomvu huo ni mafuta ambayo huchukuliwa na mirija miwili kupelekwa kwenye taa. Kwa hiyo utomvu ule ni nini jamani? Ni mafuta. Sawa sawa, eh? Mafuta hayo huwaka mfano wa mafuta ya siku hizi. Yaani yale mafuta yanawaka mfano wa mafuta ya taa ya siku hizi. 2, 3, 4, 5, 6. Mmewahi kuona kitu cha namna hii? Eh? Hamjawahi kukiona? Hiki ndio kinaitwa kinara cha taa ambacho tumekisoma. Alafu kina matao saba. Hii inatoa mwanga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ukiangalia Biblia yako vizuri, kwenye zile Biblia ambazo zina picha, Mwisho wa Biblia utakuta kuna kitu kama hiki, ila ni cha dhahabu. Umewahi kuona kitu kama hiki? Wengine ndio mara ya kwanza. Hicho ndo alikiona Zakaria. Umenipata eh? Sasa hiki kitako kinasema kitako kama bakuli, ndio hiki. Umenipata eh? Hiki hapa. Hiki ndio kitako kama bakuli. Na kweli ukikiangalia kimekaaje? Kwa hiyo nitaka uone hayo mambo mawili ambayo nabii aliyaona, kinara cha taa kile, lakini aliona matawi mawili ya mti wa mizeituni kulia na kushoto ambayo yanatoa utomvu. Utomvu huo ni mafuta ambayo yanachukuliwa na mirija miwili kupelekwa kwenye taa. Nitatoa ufafanuzi wa kila jambo. Mafuta hayo huwaka mfano wa mafuta ya siku hizi. Sasa ngoja tufanye darasa kwa usahihi vizuri zaidi. Kutokana na tafsiri ya malaika ya vitu hivi kwa Zekaria. Narudia maneno hayo. Kutokana na tafsiri ya malaika ya vitu hivi kwa Zekaria, kinara cha taa hicho na mafuta yake ni Roho Mtakatifu. Naanza kufanya ufafanuzi. Kutokana na tafsiri ya malaika ya vitu hivi kwa Zekaria, kinara cha taa hicho na mafuta yake ni Roho Mtakatifu. Kwa naanza ufafanuzi. Kinara cha taa na mafuta yake ni nani? Ni nani jamani? Twende kusoma maandiko. Zekaria sura ile ya 4 mstari wa 4 hadi mstari wa 6. Zekaria sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akajibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la, bwana wangu. Mstari wa 6 akasemaje? Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa nini? Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kinara cha taa hicho na mafuta yake ni nani? Roho Mtakatifu. Hii inaonekana hata kwenye kitabu cha Ufunuo, ambapo Roho Mtakatifu hutajwa kama kinara cha taa chenye matawi 7. Nitarudia maneno hayo. Hii inaonekana hata kwenye kitabu cha Ufunuo, ambapo Roho Mtakatifu hutajwa kama kinara cha taa chenye matawi 7. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5. Alafu utaandika pia Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6.
Nasoma Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5. Biblia inasema maneno haya, Ufunuo 4:5. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zilizowaka mbele ya kile kiti cha enzi ndizo nani? Ndizo roho saba za nani? Za Mungu. Ufunuo 5 mstari wa 6. Biblia inasema tena, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kama kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambayo ni nini? Ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika nini? Dunia yote. Unaanza kupata picha vizuri vizuri sana. Lakini ikiwa kinara cha taa hiki, lakini ikiwa kinara hiki cha taa na mafuta yake ni mfano wa Roho Mtakatifu, lakini ikiwa kinara hiki cha taa na mafuta yake ni mfano wa Roho Mtakatifu, kama tulivyoona, haya matawi mawili ya mizeituni au hawa mizeituni wawili ambao kwao yale mafuta yaliyo mfano wa Roho Mtakatifu hutolewa hata taa zikawaka, ni mfano wa nini au ni akina nani? Naenda vizuri au naenda haraka? Narudia. Nirudie. Lakini ikiwa kinara hiki cha taa na mafuta yake ni mfano wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nitaka mjue kinara cha taa na mafuta yake ni mfano wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Haya matawi mawili ya mzeituni au hawa mizeituni wawili ambao kwao yale mafuta yaliyo mfano wa Roho Mtakatifu hutolewa hata taa zikawaka, ni mfano wa nini au ni akina nani? Yaani swali langu ni rahisi tu, ukiacha maelezo niliyoyatoa. Yaani swali ni kwamba kama kinara hiki cha taa na mafuta yake ni mfano wa Roho Mtakatifu, matawi mawili ya mzeituni ni kina nani? Si mmenielewa sijui? Yaani sasa kama huku tumeshaelewa ni Roho Mtakatifu, sasa hayo matawi mawili ya mizeituni hayo ni kina nani? Ama hayo matawi mawili ya mzeituni ni mfano wa nini? Kwa sababu kinara cha taa na mafuta yake tumeambiwa ni Roho Mtakatifu. Sasa haya matawi mawili haya ya mzeituni haya ni mfano wa nini? Au hawa ni akina nani? Jamani, sawa? Vizuri sana. Kama tutakavyoona hivi punde katika darasa letu, mizeituni wawili hawa kwenye haya maandiko ni watumishi wakuu Nataka kukupa majibu. Nataka kukupa majibu ya matawi haya mawili ya mzeituni. Narudia. Kama tunavyoona hivi punde, mizeituni wawili hawa kwenye haya maandiko ni wale watumishi wakuu, ni wale watumishi wakuu waliokuwa wakisimamia kazi ya ujenzi wa nyumba ya Bwana ama ya hekalu la Bwana. Ni watumishi wakuu waliokuwa wakisimamia kazi ya ujenzi wa nyumba ya Mungu ama hekalu la Bwana. Kwa hiyo yale matawi mawili ya mizeituni ni watumishi wa Mungu wakuu waliokuwa wanasimamia kazi ya ujenzi wa nyumba ya Mungu au hekalu la Bwana. Hawa ni nani na nani? Nakutajia leo majina. Hawa ni Zerubabeli liwali na Yoshua kuhani. Yoshua kuhani mkuu na Zerubabeli liwali. Jamani, yale matawi mawili, moja kushoto na lingine kulia, ni nani na nani? Naam? Na nani mwingine? Joshua kuhani mkuu. Na mimi nataka nitoe ufafanuzi mzuri zaidi, kwa sababu tayari hapo umeshajua mizeituni wawili ama matawi mawili ya mizeituni tunayasoma katika kitabu cha Zekaria. Ni nani na nani? That's correct. Na mimi nataka kutoa ufafanuzi kidogo juu ya Zerubabeli na Yoshua. Zerubabeli liwali na Yoshua kuhani mkuu. Nataka nitoe ufafanuzi muhimu sana juu ya hao. Kwa hiyo kama ni darasa letu linataka kiwa kuwa zuri, nataka uandike Zerubabeli na Yoshua. Ndio hicho kipengele nataka mimi nitoe maelezo. Kwa hiyo hapa tumefika pazuri. Tulishaelewa kinara cha taa. Jamani, sawa? Alafu tumeshaelewa na matawi ya mizeituni mawili, Moja kushoto na lingine. Kumbe yale matawi ni watu. Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa kwenye hicho kipengele chetu Zerubabeli liwali na Yoshua kuhani mkuu, Nabii Zekaria aliandikia wana wa Yuda waliorudi kwao kutoka utumwani Babeli, wakati wakiwa wanajenga upya nyumba ya Bwana katika mazingira ya upinzani mkali wa adui zao. Nitarudia hii historia fupi kidogo. Nabii Zekaria aliandikia wana wa Yuda waliorudi kwao kutoka utumwani Babeli, Wakati wakiwa wanajenga upya nyumba ya Bwana katika mazingira ya upinzani mkali wa adui zao. Mazingira makali ama upinzani wa mazingira makali wa adui zao. Viongozi wao wanaotajwa hapa ni Zerubabeli aliyekuwa liwali na Yoshua aliyekuwa kuhani mkuu. Nitarudia maneno hayo. Viongozi wao wanaotajwa hapa ni Zerubabeli aliyekuwa liwali na Yoshua aliyekuwa kuhani mkuu. Tusome maandiko. Zekaria sura ya 3 mstari wa 8. Kitabu kile cha Zekaria sura ya 3 na mstari wa 8, uone maandiko yanavyozungumza. Zekaria 3 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: sikiliza sasa, ee Yoshua kuhani mkuu. Umesikia maneno hayo? Sikiliza sasa, ee Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketie mbele yako, maana hao ni watu walio ishara. Kwa maana tazama, nitamleta mtumishi wangu aitwaye, anaitwa nani mtumishi? Aitwaye nani? Chipukizi. Hapo tumeona Joshua ni nani? Kuhani mkuu. Haya, twende Zekaria sura ya 4 mbele hapo mstari wa 6 hadi mstari wa 9. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 9. Biblia inasema maneno haya katika mstari wa 6. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa nani? Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambalale, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vipengele vya neema, neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeiweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza, nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma wapi? Kwenu. Vizuri sana. Umewaona Joshua na Zerubabeli. Kazi ya ujenzi wa nyumba ya Bwana ilionekana kama mlima mkubwa sana mbele za Zerubabeli na Yoshua. Viongozi hawa walipima nguvu zao na uwezo wao, Wakaona wamepungukiwa kabisa kutimiza kazi hiyo na kushinda changamoto zilizokuwa zinawakabili. Waliona kazi hii ni kubwa, wao kwa uwezo wao hawataiweza, lakini kazi hiyo inatakiwa kufanyika kwa sababu ni kwa ajili ya Bwana. Jamani, haleluya. Sasa ni katika mazingira kama haya ya kukatisha tamaa, neno la Bwana ndio likamjia Zekaria. Sijui unapata picha hiyo? Nabii, na kumtuma kwa Zerubabeli kumtia moyo kwa maneno haya: si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Hata leo yako mambo ambayo kwa uwezo wetu wa kibinadamu hatuna uwezo wa kuyakamilisha, lakini kama Mungu ametuita na anataka tuyakamilishe, tutayakamilisha bila shaka, na wala haitakuwa kwa uwezo wetu. Jamani, haleluya. Itakuwa kwa uwezo wake. Ni kama vile Mungu akitaka kumuinua mtu, hakuinui kwa uwezo wako, anakuinua kwa uwezo wake. Jamani, haleluya. Mungu afanye hivyo na kuzidi kwa jina la Yesu. Nasema Mungu afanye hivyo kwako na kuzidi kwa jina la Yesu. Ndio unasikia Zekaria anasema maneno, anasema, nani wewe e mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa ni tambalale. Hiyo ni Zekaria 4, tumesoma mstari wa 6 hadi 7. Mungu akupake mafuta mambo ambayo unayaona ni mlima mkubwa uyafanyike tambalale kwa jina la Yesu. Nasema yafanyike tambalale. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu anamwambia Zerubabeli kuwa siri ya kushinda haiko kwenye nguvu wala uwezo wa mwili wala jeshi. Mungu anamwambia Zerubabeli kuwa siri ya kushinda haiko kwenye nguvu wala uwezo wa mwili wala jeshi, bali katika Roho wa Bwana. Siri ya kushinda haiko kwenye nguvu wala uwezo wa mwili wala jeshi, bali katika Roho wa Bwana. Hivyo asihesabu wala kuangalia upungufu wa uwezo wake wala nguvu zake, bali amtazame Mungu amtie nguvu kwa Roho wake Mtakatifu. Maneno ni mengi nimezungumza pale, nitarejea. Mungu anamwambia Zerubabeli kuwa siri ya kushinda haiko kwenye nguvu wala uwezo wa mwili wala jeshi, bali katika Roho wa Bwana. Hivyo asihesabu wala kuangalia upungufu wa uwezo wake wala nguvu zake, bali amtazame Mungu amtie nguvu, ama amtiae nguvu kwa Roho wake Mtakatifu. Tuko hapo, tuko pamoja mpaka hapo ndugu zangu? Tuko pamoja mpaka hapo?
Yako mambo mengi kwenye maisha yetu, tunajiangalia asiye, tunaangalia hali zetu, tukijilinganisha na hayo mambo tunaona kabisa hatutamudu. Lakini nataka niwaambieni, Mungu anamfundisha Zerubabel ambaye alikuwa mwanadamu kama sisi, ni vizuri tumtazame Mungu atutiae nguvu kwa Roho Mtakatifu. Na Mungu akikutia nguvu kwa Roho Mtakatifu, hakuna mlima ambao hautashushwa. Nasema hakuna mlima ambao hautashushwa. Jambo la msingi ni kwamba lakini huyo roho asingetolewa hivi hivi tu. Akina Zerubabeli na Yoshua walikuwa na wajibu wa kufanya, ndipo huyo roho atolewe. Nataka kufafanua kwa nini nimeongea hayo maneno. Nataka nifafanue. Walikuwa karibu, tawi moja kushoto, tawi moja wapi? Kulia. Nataka nitoe ufafanuzi huo, ndio maana nimesema hiyo sentensi. Lakini huyo roho asingetolewa hivi hivi tu. Akina Zerubabeli na Yoshua walikuwa na wajibu wa kufanya, ndipo huyo roho atolewe. Wajibu huo ni nini? Wajibu huo ni kusimama karibu na Bwana. Tuseme wote, wajibu huo ni kusimama karibu na Bwana. Tena nataka tusome Zekaria 4 mstari wa 14. Zekaria 4 mstari wa 14. Maandiko anasema, ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta wasimamao karibu na Bwana wa dunia yote. Tulisoma hapo eh? Hao wana wa nini? Wa mafuta wasimamao karibu na nani? Na Bwana wa dunia yote. Kusimama karibu na Bwana. Huku kusimama karibu na Bwana, huku sio kusimama mara moja moja karibu na Bwana. Huku sio kusimama mara moja moja karibu na Bwana, bali kama andiko lisemavyo, iliwapasa kuwa watu wasimamao karibu na Bwana. Iliwapasa, neno iliwapasa maana yake must, ilikuwa ni lazima wawe watu wanaosimama karibu na Bwana. Mmenipata ndugu zangu? Kama tunataka milima ishushwe kwenye maisha yetu, inatulazimu kila mara tuwe tunasimama karibu na Bwana. Sio mara moja moja, kila mara. Jamani, haleluya. Nataka kutoa ufafanuzi. Hili neno wasimamao linaonyesha kuwa ilikuwa kawaida yao kusimama mbele za Bwana. Ilikuwa desturi yao kusimama mbele za Bwana. Yaani kama nakupa siri ya kufanya yasiyowezekana yawezekane, ni muda tunaopata wa kutosha wa kusimama mbele za Bwana. Sasa huko kusimama mbele za Bwana maana yake ni nini?
Sasa huko kusimama mbele za Bwana maana yake ni nini? Biblia tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya inapozungumzia kusimama mbele za Bwana humaanisha kufanya maombezi. Kwa Kiingereza wanatumia neno intercession, kufanya maombezi. Kusimama mbele za Bwana humaanisha nini jamani? Kufanya maombezi. Mtanielewa tu vizuri, kwa sababu mtakapokuwa naelekea mwisho utaelewa hata maana ya wana wa mafuta tuliowasoma. Kufanya maombezi, yaani kusimama mahali palipobomoka kati ya watu na Mungu, au kati ya hitaji kubwa na Mungu. Nitarudia maneno hayo. Yaani kusimama mahali palipobomoka kati ya watu na Mungu, ama kati ya watu na Bwana, au kati ya hitaji kubwa na Mungu, ili kujenga daraja na kumpa Bwana nafasi ya kuingilia kati. Nitarudia hiyo sentence. Yaani kusimama mahali palipobomoka kati ya watu na Mungu, ama watu na Bwana, au kati ya hitaji kubwa na Mungu, au kati ya hitaji kubwa na Bwana, ili kujenga daraja na kumpa Bwana nafasi ya kuingilia nini? Kati. Narudia tena, kusimama mbele za Bwana maana yake nini? Maana yake nini? Kufanya maombezi. Tuseme wote, maana yake kufanya maombezi. Vizuri sana. Nikisema kasimame mbele za Bwana, maana yake nataka ukafanye nini? Ukafanye maombezi, ukajenge daraja kati ya watu na Mungu, ama kati ya hitaji kubwa na Mungu. Hiyo ndio inaitwa kusimama mbele za nani? Za Bwana. Vizuri sana. Ni huku kufanya maombezi ya daima ndiko kulikosababisha Roho atolewe kwa ajili ya kuwatia nguvu. Ni huku kufanya maombezi ya daima ndiko kulisababisha Roho atolewe kwa ajili ya kuwatia nguvu na kuwawezesha au na kuwezesha kazi ya Mungu kufanyika. Ni huku kufanya maombezi ya daima ndiko kulikosababisha Roho atolewe kwa ajili ya kuwatia nguvu na kuwezesha kazi ya Bwana kufanyika. Umesikia sentensi? Yaani umesikia mpaka hapo? Kule kusimama mbele za Bwana daima na kufanya maombezi ndiko kulikosababisha Roho Mtakatifu afanye nini jamani? Atolewe kwa ajili ya kuwatia moyo ama kuwatia nguvu na kuwezesha kazi ya Bwana kufanyika. Sasa jambo hili Liliwafanya waitwe wana wa mafuta. Kwa hiyo nimeshafafanua Jambo hili ndilo lililowafanya waitwe wana wa nini? Wana wa mafuta. Hebu semeni wana wa mafuta. Hiyo ni Zekaria 4:14, wana wa mafuta. Sasa unajua wana wa mafuta kwa Kiswahili cha leo huwezi kuielewa sana. Nikuwekee kwa Kiswahili cha leo. Wana wa mafuta maana yake wana wa upako. Umeelewa Kiswahili? Wana wa mafuta maana yake wana wa upako. Kwa kuomba kwao walisababisha upako mwingi wa Bwana utolewe kwa ajili ya kazi maalum ya Bwana. Tarudia sentensi hiyo muhimu. Kwa kuomba kwao, kule walikokuwa wanaomba kwao kwa daima, walisababisha upako mwingi wa Bwana utolewe kwa ajili ya kazi maalumu ya Bwana. Na tunamwamini Mungu. Kwa mfano, kanisani hapa mwakani utakuwa ni mwaka wa maombi kuliko mwaka mwingine wowote tangu kanisa lianzishwe. Utakuwa na maombi, nafikiri tutaanza maombi mapema ya Januari hapo ya 21, tutamaliza hayo ya kawaida ya siku zote. Tutaanza makambi ya maombi. Yaani utaenda kwako, utapikia watoto, utarudi hapa. Jamani, haleluya. Tunataka hapa kanisani tujulikane kuwa wana wa mafuta. Ujulikane kuwa mwana wa mafuta. Ujulikane kuwa mwana wa upako kwa jina la Bwana. Tusimame mbele za Bwana. Tunayo mengi ya kutufanya kusimama mbele za Bwana bila kuchoka. Yako mengi. Mambo hayaendi vile tunavyotaka. Maisha yetu hayako vile tulivyokuwa tunatarajia. Mipango yetu mingi haileti matokeo tuliyoyakusudia. Tuna vitu vingi vya kukaa mbele za Bwana. Jamani, haleluya. Muulize jirani yako, ungependa kuwa mwana wa mafuta? Kwa hiyo tumeanza kuelewa lile jina la wana wa mafuta linatokana na sababu gani? Kukaa mbele za Bwana kwa daima, kwa maombi. Kwa hiyo kumbe kazi ama kazi yao kubwa ambayo ndiyo ilisababisha mafuta au upako kwa ajili ya kazi kutolewa ilikuwa ni kusimama mbele za Bwana, yaani kufanya maombezi. Na tunao mifano michache. Tulimuona Ibrahimu akisimama mbele za Bwana kama mahali palipobomoka kati ya watu wa Sodoma na Gomora. Mnakumbuka habari hizo? Katika Mwanzo 18 mstari wa 20 hadi 33. Tunamwona Ibrahimu akisimama mbele za Bwana kama mahali palipobomoka kati ya watu wa Sodoma na Gomora na Mungu. Katika Mwanzo 18 mstari wa 20 hadi 33. Ibrahimu alisimama kwa ajili ya watu wa Sodoma. Na unajua ndio anaongea na Mungu hivi, wakiwepo watu 100 utaharibu? Mungu anasema sitaharibu. Wakiwepo watu 50 utaharibu? Mungu akasema sitaharibu. Jamani, haleluya. Lakini tunamwona Musa na Haruni walisimama mbele za Bwana kwa ajili ya watu waliokuwa wamekosa na wakiwa chini ya hukumu. Hesabu sura ya 16 mstari wa 42 hadi mstari wa 48. Nabii Ezekiel anabainisha kuwa daima kabla Mungu hajaipiga nchi kwa ajili ya uovu wake, hutafuta humo mtu atakayesimama mahali palipobomoka kati ya watu na Bwana ili afanye upatanisho. Akikosa ndipo hukumu yake Mungu huwaangukia watu. Ezekieli 22 mstari wa 30 hadi 31. Nyakati nyingine Mungu ustaajabu kuwa hapana muombezi wakati wa namna hii. Yaani Mungu anashangaa, kuna nyakati watu wanakuwa na mazingira magumu ya kupigwa na Mungu na hakuna mtu yoyote anawaombea. Mungu anashangaa sana, hapana muombezi kwenye mazingira kama haya. Mwakani Bwana atatutia mafuta, tutakuwa waombezi. Tunataka hii machimbo ibadilike, ibarikiwe, watu wabarikiwe na maisha yao. Jamani, haleluya. Kwa mfano katika Isaya 59 ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 16, Isaya 59 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16, Biblia inasema maneno haya: katika kukosa na kumkana Bwana na katika kugeuka tusimfuate Mungu wetu, tukinena jeuri na uasi na kukusudia maneno ya uongo na kuyatoa moyoni, na hukumu ingekuwa ikienda nyuma na haki inasimama mbali sana, maana kweli imepunguka katika njia kuu na unyofu hauwezi kuingia. Naam, kweli imepunguka kabisa, na yeye auachaye uovu ajifanya kuwa mateka. Naye Bwana akaona hayo, akachukizwa, kwa kuwa hapana hukumu ya nini? Ya haki. Mstari wa 16, akaona ya kuwa hapana nini? Hapana mtu. Hapana nini? Hapana mtu. Akastaajabu kwa kuwa hapana nani? Mwombezi. Bali mkono wake mwenyewe ndiyo uliomletea wokovu, na haki yake ndiyo iliyomsaidia. Mungu alistaajabu wakati mazingira ni mabaya kwa namna ile, kwa watu hawa hakukuwepo na mwombezi, hakukuwepo na mtu asimamaye mbele za Bwana kwa daima. Jamani, haleluya. Maombezi ya namna hii ya mtu kusimama mbele za Bwana ni ulinzi mkubwa na ukombozi kwa taifa na ukombozi kwa kanisa, jamii ya watu na mtu kibinafsi. Nitarudia, maombezi ya namna hii ni ulinzi mkubwa na ukombozi kwa taifa, kanisa, jamii ya watu na mtu kibinafsi. Kila kizazi Kimekuwa kinahitaji watu wamjuao Bwana, wenye macho ya kuona hitaji na wanajua jinsi ya kusimama mbele za Bwana. Nitarudia. Kila kizazi kimekuwa kinahitaji watu wamjuao Bwana, wenye macho ya kuona hitaji na wanajua jinsi ya kusimama mbele za Bwana kwa ajili ya ama kuzuia mabaya au kuwa sababu ya Roho wa Bwana kutolewa kwa wingi na kazi ya Bwana kufanyika kama itakiwavyo. Saa hizi utaweza kuona kwa sehemu kubwa kuna uzito mwingi sana wa watu wa Mungu kuomba. Wao tu wenyewe wana uzito wa kuomba wao tu wenyewe. Wewe unafikiri wanaweza kuwa na wepesi wa kuomba kwa ajili ya mtu mwingine? Inawezekana? Hapana. Na ndio maana utaona safari hii mambo mengi mabaya yameikumba dunia. Mengi kabisa. Kwa nini Mungu anashangaa? Hapana mwombezi. Tunahitaji kumwomba Mungu hata kwa mitaa tunayokaa, hata kwa maeneo tunayokaa, kwa sababu hayo maeneo tunayokaa ndiyo maeneo tunaolelea watoto wetu. Tunamhitaji Mungu aingilie kati maeneo hayo ili watoto wetu wakuwe vizuri katika maadili. Jamani, haleluya. Katika Agano Jipya tunaliona hili kwa Bwana Yesu mwenyewe, tunaliona jambo hilo kwa mitume na kanisa la kwanza. Mara nyingi Bwana alikuwa mbele za Mungu kwa ajili ya wafuasi wake. Maombi yake yaliwalinda na kuwakinga mara nyingi na uangamivu. Luka 22 mstari wa 30 hadi 31. Luka 22 mstari wa 30 hadi 31. Yohana sura ya 17 mstari wa 11 hadi mstari wa 12 na mstari wa 15. Nafikiri kwa faida nataka tusome pale. Tusome Luka sura ile ya 22. Luka 22 mstari wa 30 mpaka mstari wa 31, na tutasoma na Yohana pia. Biblia inasema hivi, Luka sura ile ya 22 mstari wa 30 hadi mstari wa 31. Maandiko yanasema hivi: mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini mstari wa 32, lakini nimefanya nini? Na ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe na ndugu zako. Umeona maneno hayo eh? Hiyo ndio kusimama kwenye boma. Hiyo ni kusimama kwa maombezi. Yohana sura ya 17. Yohana 17 Mstari wa 11 hadi 12. Yohana sura ile ya 17 mstari wa 11 hadi 12. Kuna maneno makubwa pale, alafu tutasoma na mstari wa 15. Sikia maneno haya. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa. Ufanye nini? Uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mstari wa 12, nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko lifanye nini? Litimie. Mstari wa 15 hapo hapo, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Nawaombea Mungu awalinde na yule mwovu. Nasema nawaombea mwisho huu wa mwaka Mungu awalinde na yule mwovu. Mungu akulinde na yule mwovu. Iwe hivyo kwenye biashara yako, akulinde na yule muovu. Iwe hivyo kwenye maisha yako, akulinde na yule muovu. Iwe hivyo kwenye safari zako wewe na wanao, awalinde na yule muovu kwa jina la Yesu. Paulo alipokuwa gerezani Rumi, alitambua kuwa kwa maombi ya kanisa la Wafilipi angetolewa gerezani, na pia Roho Mtakatifu angetolewa kwa wingi kwa ajili ya huduma. Anasema katika Wafilipi 1 mstari wa 19, anasema hivi: maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Kristo. Hivyo twaona kuwa kusimama mbele za Bwana, ambako maana yake ni kufanya nini? Maombezi, husababisha mambo makuu mawili. Husababisha mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni wokovu au ukombozi kutoka kwenye hatari ama ya kiroho au ya kimwili au vyote pamoja. Narudia. Hivyo twaona kuwa kusimama mbele za Bwana, ambako maana yake ni kufanya maombezi, husababisha mambo makuu mawili. Moja ni wokovu au ukombozi kutoka kwenye hatari ama ya kiroho au ya kimwili au vyote kwa pamoja. Pili, husababisha Roho Mtakatifu atolewe kwa wingi kwa ajili ya kazi maalum ifanyikayo katika upinzani mkali. Kama naenda haraka nitarejea tena. Pili, husababisha Roho Mtakatifu atolewe kwa wingi kwa ajili ya kazi maalum ifanyikayo katika upinzani mkali. Yaani kwa njia ya maombi watumishi hupakwa mafuta ya Roho Mtakatifu kwa wingi, wakaweza kufanya kazi ya Mungu walioitiwa kuifanya, ambayo kibinadamu isingewezekana kufanyika kwa kuombewa. Jamani, haleluya. Wana wa mafuta Kwa kila kizazi. Nafikiri haya maelezo unaweza tu kuyasikiliza na baadaye hauna haja ya kuyafuata. Wana wa mafuta kwa kila kizazi. Nataka kuongea mambo machache muhimu. Wana wa mafuta kwa kila kizazi. Ni kwa ajili hii wale wasimamao mbele za Bwana huitwa wana wa mafuta, kama tulivyoona, yaani wana wa upako, kama ilivyokuwa zamani kwamba matawi ya mti wa mizeituni yalikuwa yakitoa utomvu, tumesoma, uliokuwa unaweza kuwaka kama mafuta ya taa. Ndivyo waombao wanavyoonekana mbele za Bwana kuwa wanatoa utomvu uwakao, yani wanatoa roho awezeshe kazi ya Bwana kufanyika. Tuko pamoja mpaka hapo? Pia kama tulivyoona, kila kizazi huwa na wana wa mafuta. Hawa ni watu muhimu sana kwa kazi ya Mungu, wana wa mafuta. Kizazi kikiwakosa watu hawa kinakuwa hatarini. Mmenisikia? Kizazi kikiwakosa watu wa aina hii, hicho kizazi kinakuwa hatarini. Kikikosa waombezi, Musa na Haruni, labda niseme kila kizazi kinahitaji watu wa namna hii. Ibrahimu alikuwa mwana wa mafuta kwa kizazi chake. Na mnaona kabla Mungu hajafanya jambo lolote alikuwa anazungumza na Ibrahimu. Si mnasoma hivyo? Vizuri sana. Musa na Haruni walikuwa wana wa mafuta kwa kizazi chao. Unaona Mungu anawatumia Musa na Haruni kwa ajili ya taifa la Israeli, si ndio? Vizuri. Lakini pia tunaona Nabii Samueli alikuwa mwana wa mafuta kwa kizazi chake. Tunamuona Yeremia, tunamuona Isaya, tunamuona Daniel, tunamuona Zerubabeli na Yoshua, tunamuona Yesu, tunawaona mitume. Walikuwa wana wa mafuta kwa vizazi vile. Na hatimaye katika siku za kipindi kile cha dhiki kuu, Mungu anawaita watumishi wake maalum. Umeona? Watumishi wake maalum kwa kipindi hicho watakuwa wana wa mafuta kwa kizazi chao. Sio atoke mtu kwenye kizazi kingine aje kwenye kizazi kingine. Si kama mnapata hiyo somo. Kila kizazi kina wana wao wa mafuta. Hata kizazi cha dhiki kuu kitakuwa na wana wao wa mafuta, ndio wale watu maalum. Nakumbuka kule tulikotoka vizuri sana. Tusemayo hapa ni kwamba mizeituni wawili au wana wa mafuta sio watu wa kitabu cha Ufunuo tu. Nasikia sentensi yangu, nitairudia tena. Tusemayo hapa ni kwamba mizeituni wawili au wana wa mafuta sio watu wa kitabu cha Ufunuo tu, ila ni watu wa vizazi vyote. Yaani ni aina ya watu ambao wanakuwepo kila kizazi kutengeneza boma kati ya Mungu na watu. Anakuwepo mtu ama wanakuwepo watu kila nini? Kila kizazi.
Kama tulivyoona hata katika kitabu cha Ufunuo chenyewe, huwazungumzia hawa watu kwa lugha inayoonesha kuwa watu wa namna hii wanajulikana tayari kuwa ni watu wa aina gani, watu wa aina gani. Anaposema hawa ndiyo ile mizeituni miwili. Mnakumbuka maneno hayo? Hebu semeni, hawa ndiyo ile mizeituni miwili. Hawa ndio wana wa mafuta, watu wenye upako kwa ajili ya kizazi. Hiyo ni Ufunuo 11 mstari wa 4. Nataka leo Mungu akitupa nafasi tufunge kabisa somo la mizeituni. Mazingira yanayodai huduma ya mizeituni. Kipengele hicho. Mazingira yanayodai huduma ya mizeituni. Kwa nini vizazi vyote vinahitaji huduma ya mizeituni? Yaani huduma ya waombezi. Kwa hiyo umegundua kumbe mizeituni ni watu wanafanya huduma gani? Maombezi. Mwanzo ulikuwa unajua hivyo? La. Kwa nini vizazi vyote vinahitaji huduma ya mizeituni, yaani huduma ya maombezi? Ukiangalia popote watu hawa wanapoonekana wakiwa mbele za Bwana kufanya huduma hiyo, kama tulivyoona hapo juu, utagundua kuwa kulikuwa na mazingira ya ama hukumu ya Bwana kwa ajili ya maovu ya watu, au kazi kubwa ya Bwana iliyokuwa inafanyika katika hali ya upinzani mkali. Hawa watu ndio wanahitajika. Kuna upinzani mkali kama hii majimbo hii ina upinzani mkali wa giza wa kazi ya Mungu. Kwa hiyo kwa msingi huo kunahitajika watu wa kusimama kama mizeituni wawili kuomba. Jamani, haleluya. Vizuri sana. Haya ndiyo mazingira ya huduma hii. Watu hawa huhitaji zaidi wakati kama huo, ama watu hawa wanahitajika zaidi wakati kama huo. Nimesema mazingira mawili. Mazingira ya kwanza nimesema, kama umenifuata, mahali ambapo kama Mungu anataka kuwahukumu watu, watu kama hao wanatakiwa. Ama kama kuna kazi ya Mungu kubwa inatakiwa kufanyika, watu kama hao wanatakiwa. Wanatakiwa katika mazingira hayo mawili. Hakuna katika historia ya wanadamu wakati ambapo Israeli imewahi kuwepo kwenye wakati mgumu kama katika siku za dhiki kuu ijayo. Hizi zitakuwa ni siku chungu kuliko zote kwa Israeli na dunia kwa ujumla. Mpinga Kristo ataweka nguvu zake na hasira yake kwa taifa hilo. Ni kwa sababu hii Mungu atawainua watu watakaosimama mbele zake mahali palipobomoka kwa ajili ya watu wake Israeli, watoe unabii kwao utakaowatia nguvu dhidi ya adui yao mkuu mpinga Kristo, hata karibu kabisa na pale atakapokuja Mwokozi wao juu ya mlima wa Mizeituni ulioko Yerusalemu. Hiyo ni Zekaria 14 mstari wa 3 hadi wa 4. Nimeongeza spidi kidogo, nataka nimalize darasa hili ili tuende katika mambo mengine. Jamani, haleluya. Andika Zekaria 14:3 hadi 4. Kuwapigania kwenye vile vita vya Armageddon na kusimika utawala wake kwa miaka 1000 duniani.
Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Mizeituni wa leo. Nataka niongee mambo machache. Mizeituni wa leo. Je, sisi leo tunahitaji huduma ya mizeituni? Hilo swali la kwanza. Je, tunao wana wa mafuta leo? Naam. Tunahitaji sana huduma hiyo. Tunahitaji wana wengi wa mafuta leo kuliko wakati mwingine wowote. Mazingira yetu yanadai watu wasababishao kwa njia ya maombezi sio tu ukombozi kutoka kwenye hatari mbalimbali za kiroho, kisiasa na za kiusalama zinazotukabili, bali pia upako mwingi utolewe kwa ajili ya kazi kubwa ya Mungu ambayo iko mbele yetu kuifanya. Hizi ni siku za mwisho, na changamoto za siku hizi hatutaziweza bila mafuta. Umenipata eh? Jamani, haleluya. Changamoto za siku hizi hataziweza bila mafuta mengi ya Bwana kuwepo juu yetu. Kila mtumishi, kila mshirika yampasa kuwa mwana wa mafuta kwa ajili ya kizazi hiki. La sivyo hatutafaulu kutimiza shauri la Bwana katika kizazi chetu. Yaani bila upako, bila nguvu nyingi za Roho Mtakatifu, itakuwa vigumu sana. Ni roho gani hizo zinatawala siku hizi? Ndio maana tunahitaji kila mshirika awe na upako. Umesikia? Awe na nini? Na upako. Ukitokea mahali wanajua huyu ni mtumishi wa Mungu. Ukiongea mahali kila mtu anajua hii sauti, hii ni sauti sio ya kawaida. Huyu mtu ana Mungu ndani yake. Kwa sababu bila hivyo hiki kizazi, wana wa Mungu, kina mtihani. Tunaishi katika mazingira ya hatari. Changamoto zinatukabili kutoka kila kona. Afya, changamoto za afya sasa hivi duniani, hata kwenye nchi yetu, magonjwa yasiyoambukiza ndio magonjwa pia hatari sana, na ndio safari hii watu wengi wanaugua. Kumekuwa na magonjwa mengi ya kutisha. Miaka ya zamani huwezi kusikia eti mtu figo imeferi. Huwezi kusikia kitu, huwezi kusikia lugha kama hiyo. Lakini siku hizi mpaka imeanza kuzoeleka kwenye masikio ya watu kwamba kuna tatizo la figo kufeli. Na unajua figo kufeli ni ugonjwa mbaya sana. Wanasema kuna tiba ya figo kufeli, inabidi wewe unaenda kliniki kwa ajili ya kufanya dialysis. Dialysis. Sasa dialysis yenyewe nitakwambia hapa, ni kweli itasaidia kazi ya figo, lakini inachofanya inaichuja damu, inachuja mpaka vitu vya muhimu vinavyotakiwa kuwa kwenye damu, alafu inairudisha damu empty. Si kama unaelewa kwa kitu.
Yaani huwa inatoa kila kitu mpaka madini yanayopaswa kuwepo. Hiyo dialysis inatoa kila kitu. Kwa hiyo ikirudi kwenye mwili wako unaanza upya. Na ni hela nyingi sana. Nyingi sana. Nyingi. Kama huna bima unajua kwamba unakufa. Na sindano moja 100,000. Ndio maana nataka niwaambie ni mwakani sisi hapa tutajitoa ufahamu. Tutakaa mbele za Mungu kwa ajili ya mambo kama haya. Mungu awaponye Watanzania. Mmenielewa? Sasa hivi sukari ni nyingi. Watu kuugua sukari. Sasa hivi yani mpaka kuna kliniki, si ndio? Tuna hatari kila kona. Angalia uchumi wa watu, hali ya kifedha ya watu ngumu, ngumu kabisa. Watu hawana fedha, hawana fedha watu wa Mungu. Unaona tuna changamoto kutoka kila kona, kila kona. Kwa hiyo badala ya kutazama eti akina Musa, Henoko na Elia wafufuke kufanya huduma ya mizeituni, hebu tuamke. Tukumbuke kuwa hao walikuwa mizeituni au wana wa mafuta kwa wakati wa vizazi vyao. Sisi nasi tuwapasa kuwa mizeituni ya kizazi chetu. Watu wana matatizo, watu wana shida. Jamani, haleluya. Watu wana matatizo makubwa sana. Sindano moja 100,000. Fikiria wakiandika sindano 5 ndani ya wiki moja, hajapotea mtu. Na wanasema kuna hali ikifikia huwa kuna sindano moja milioni 5. Alafu nakuta daktari anasema hizi sindano unazihitaji 4. Du. Milioni 20. Haujafariki. Wewe angalia tu maisha yako. Alafu jaribu kuwaza hivi, kuna mtu anaweza akajitokeza akatoa milioni 20. Yaani hapo ndio unaanza tu kuaga. Jamani, wale ndugu zangu wa Kimazichana, ule mnazi nimempa anko. Na unajua hakuna kitu kibaya kama mtu anakufa akijiona. Ni jambo baya. Mungu atusaidie tuwe mizeituni ya kizazi chetu, na kwa wakati ujao wa dhiki kuu Mungu atakuwa na mizeituni ya wakati huo, wala hahitaji kuwafufua mizeituni iliyopita kwa ajili ya kazi ya kizazi kisicho chao, kwa sababu Mungu hajaishiwa watumishi. Kila kizazi kina mizeituni wake. Jamani, haleluya! Piga kelele, kila kizazi kina mizeituni wake.
Ili Pata mafundisho haya na mengine mengi zaidi, karibu katika channel ya YouTube inayotambulika kama Sir Gilbert TV. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Pia unaalikwa kufika katika kanisa la TAG NCC Machimbo, Ukonga, Dar es Salaam kila siku ya Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka 12 za jioni, na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 8 za mchana.